Nimesikia, nimewahi kukusikia mahali unasema unampenda sana Upendo Nkone. Unamfahamu huyo mama eh?
Sana.
Unampenda sana.
Simfahamu sana ila nampenda sana.
Unampenda sana eh?
Yes.
Huwa unafuatilia nyimbo zake?
Ndio, nafuatilia nyimbo zake sana.
Huko Kongo wanamsikia?
Tunamsikia sana. Kwanza mimi tangu ningaliki mdogo baba yangu alikuwa akizipenda sana.
Kabisa.
Jamani. Sasa ni hapo pia nimsikia.
Kabisa.
Na hapo nikampenda sana.
Kumbe ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya kitu unafanya naye?
Yes, Mungu akipenda akifungua milango.
Kabisa. Unaufahamu wimbo wake wowote?
Ndio.
Hebu niimbie wimbo mmoja unaupenda wa kwake. Kidogo tu, yani kama sekunde chache.
Zipo faida kukaa na Mungu. Zipo faida kumsikiliza Roho.
Amen.
Zipo faida ukiomba na kusubiri. Usivunjike moyo, zipo faida.
One more time.
Zipo faida kukaa na Mungu. Zipo faida kumsikiliza Roho. Zipo faida ukiomba na kusubiri. Hey, usivunjike moyo, zipo faida.
Amen. Natamani uendelee kuimba.
Okay.
Ni kweli unapenda nyimbo zake. Yaani umeimba vizuri sana.
Kabisa.
Dada yangu Upendo Nkone, mtumishi wa Mungu Upendo Nkone, popote ulipo, tuko na Nicole.
Nampenda sana.
Unaweza kusikia alivyoimba nyimbo. Ni mtu ambaye ameisikiliza sana, imemuingia hadi kwenye damu. Kwa hiyo utakaposikia hii interview, hebu wewe ni dada yangu, nitakutafuta uniambie mfanye kitu. Nafikiri utafurahi sana ukifanya nyimbo na Upendo Nkone. Inaweza ikawa ni moja kati ya ndoto zako ambazo zimetimia ukiimba na Upendo.
Tafurahi sana. Ndio kabisa.
Kabisa kabisa.
Mama yangu yule. Yule ni mama yangu kabisa.
Kwa hiyo nikifanya hapa mipango ukutane naye safi.
Kabisa. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana.
Mungu akubariki sana Nicole.